Mchawi wewe. Lo, mchawi. Mchawi wewe.
Watoto wazuri, mjambo?
Usitusalimie sisi, wewe ni mchawi mkubwa kabisa. Na usitusalimie tena. Umesikia katika maisha yako yaliyosalia.
Maisha yangu yamekuwa katika mtihani mzito sana. Nini kimenikuta Salha mimi? Nimekuwa mtu wa kuzomewa na kuchekwa kila siku. Kila mtu ananicheka mimi. Kinachoniuma kuitwa mchawi ili hali hata uchawi wenyewe siujui. Mimi naona bora nife tu. Sioni thamani ya kuendelea kuishi ile hali dunia imenipa kisogo.
Alafu kila siku ni mtu wa kuwaza tu ndani. Kila siku ni mtu wa kuwaza tu. Utawaza hivyo mpaka lini? Eh? Unajua kuna vitu vingine yawezekana Mungu ana sababu zake. Unapoendelea kuwaza hivyo utakuja kupata maradhi dadangu. Mimi sipendi kweli kuona unavyowaza hivyo. Punguza mawazo. Mawazo hayafai.
Sawa.
Hebu lifanye liende. Haya basi. Ngoja kuna mtu naenda kumuona hapo. Nafikiri baadaye nitakuona. Ila punguza mawazo.
Sahil, mume wangu.
Huu ni mtihani mzito. Nawezaje kuutatua? Sijui nimuache tu au sijui nimkimbie, ila nikimwacha au kumkimbia hilo sio suluhisho. Au sijui niende kwa mganga wa kienyeji ili anipe dawa ya hili jambo, ila hapana, waganga nao ni waongo sana. Sijui nifanyeje, na nampenda sana mke wangu. Au basi tajua cha kufanya.
Lakini leo nimekuita ili upate kunielezea ni nini hasa Chanzo cha matatizo yako na yalianzaje?
Kikweli ustazi, kama nilivyokuwa nimekuambia mwanzo, na matatizo yamezidi kuwa makubwa makubwa, yanapitiliza kabisa. Tulipofikia sasa hivi mwanamke wangu amekuwa tofauti mno, na hasa ni ile pete. Ana pete kwenye kidole chake, na nikimuuliza anasema kwamba ni urembo, lakini kila siku amekuwa anaitunza, anaipa thamani kubwa kuliko maisha yoyote. Yaani hata ile pete ya ndoa amenivisha mimi haithamini kama ambavyo anathamini ile pete ambayo yeye anasema ni ya urembo. Na hata kama ikitokea jambo, ile pete ni kitu ambacho yani kwake ni kitu cha thamani. Nilikaa naye chini nikamuuliza, akaniambia kwamba ile pete amevishwa na kiumbe ambacho yeye hakitambui. Ila anachojua mimi atakuwa ananiongopea tu ustazi. Ile pete itakuwa labda ameolewa na mwanamke mwanaume mwingine, anataka tu mimi kunizunguka. Na tutaka mimi kukifanya ustazi ni bora tuachane naye. Ni heri mimi nimwache. Siwezi kuwa na mwanamke ambaye ana pete ambayo mimi sijui, alafu kila siku anaipenda pete kuliko mimi. Anasema matatizo mengine ustazi.
Hapana, usiachane naye. Hili suala ni dogo sana endapo tutafanya visomo vya dua. Tukifanya visomo vya ruqya ya sheria, basi mambo yote yatatatuka. Na nikueleze tu, hawa viumbe wapo katika huu ulimwengu, na Mwenyezi Mungu anaelezea katika Suratul Jinni, tukianzia aya ya kwanza, Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba, kwamba Mwenyezi Mungu anaelezea hawa viumbe akimwambia mtume wake ya kuwa aseme kwamba umemteremkia wahai, kwamba wamesikiliza kikundi miongoni mwa majini kuisikiliza Qur'an na wakakiri ya kuwa hakika sisi tumesikia maneno ya ajabu, maneno ambayo kwamba yahdi ila rushdi, huongoza katika uongofu. Fa amanna bihi, sisi tumeamina, wala nushrika bi rabbina ahada, na wala hatutomshirikisha Mwenyezi Mungu na jambo lolote. Sasa kwa maneno haya tunaona ya kuwa hawa viumbe wapo, lakini kama wapo na wanasema wameamini, je, kwa nini hawa wengine wanakuwa ni wenye kuwasumbua wanadamu? Ni kwa sababu tukienda katika aya ambayo kwamba inasema kwamba aya ya 9, Mwenyezi Mungu anasema majini wanasema wao wenyewe ya kwamba wa anna minna, hakika miongoni mwetu sisi majini, aswalihuna, wapo ambao kwamba ni wema, wa minna, na miongoni mwetu hao, miongoni mwa hao majina, duna dhalika, sio wema, kuna twaraiqan kidada, sisi tuko makundi mapote tofauti tofauti. Sasa tukitoa hili kundi ambalo kwamba ni wema, ina maana kuna wengine ambao kwamba si wema. Hawa ambao kwamba si wema ndio ambao kwamba kusababisha matatizo kwa wanadamu. Lazima hilo ulifahamu. Kwa hiyo sasa, hayo yote ambayo kakueleza mkeo ni kweli, ameolewa na jini na hiyo pete ni pete ya jini, kwa sababu miongoni mwa alama zao wanazoziacha kwa wanadamu ni kuachia pete kama hiyo.
Ustazi, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mke wangu mimi ameolewa na jini? Hasa nakuwaje mwanamke ambaye ni mwanamke wa jini? Hasa sasa mimi naona kabisa hilo tatizo lingine. Hapo siwezi kukaa naye, siwezi kubali kuwa naye. Siwezi kuwa na mtu, siwezi kuwa nakuwaje na mwanamke wa jini mimi? Sasa ina
Na sio wewe tu, ni watu wengi sana wanaishi katika ndoa ambazo kwamba ni ndoa mbili kati ya jini na mwanadamu. Na wahanga wakubwa sana wa tatizo hilo ni wanawake, na ni wanawake kwa sababu majini huwapenda watu ambao kwamba ni wachafu.
wachafu kivipi?
Kwa maana Wale watu ambao kwamba hawakai katika tohara, ima anaweza kulala na mumewe lakini asioge akawa anatembea hali ya kuwa hajajitwahirisha, basi huyu ni haraka sana jini kumsibu. Lakini vile vile hii mitindo ya kisasa ya kiulimwengu, urembo huu wa kiulimwengu, mawigi haya, kuchomelea nywele hizo, zinawafanya wanawake hata wanapooga hawajitwahirishi, kwa maana wanaoga nusu mwili, wanaoga kuanzia shingo kwenda chini. Sasa huyu anaoga aweza kakata wiki nzima haogi, anatembea pasipo tohara. Basi wanawake ni wahanga wakubwa sana wa matatizo haya ya kijini. Miongoni mwa sababu kubwa sana za kumtambua kwamba mkeo amesibiwa na jini, kwanza, alkhawfu shadid, atakuwa ana hofu sana, atakuwa ni mwenye hofu sana. Lakini sababu nyingine, alghadabu shadidun, ni kuwa na hasira, anakuwa ni mwingi wa hasira. Na ya tatu, alghaflatu shadid, anakuwa anakusahau kwingi. Na ya nne na ya mwisho ni kwamba anakatikiwa na matamanio, anakuwa hana matamanio ya kufanya tendo la ndoa.
Yaani hivyo hivyo ustazi, unazungumza ni kweli kabisa. Yaani hasa kwenye tendo la ndoa ndo vita vita vita, ubishi, sio hasira, ni kila siku, yani ni tafrani. Unaongea yote ni hayo, ni kweli, yule ni mke wa jini, yote hayo ndio hivyo hivyo, ni kweli. Ah, se. Ustazi, hili jambo ni tatizo na ni tatizo kubwa sana. Naona kabisa mimi naenda kwenye matatizo. Ni heri tu mimi ningemwacha ustazi. Yule ni mke wa jini tayari. Mimi nitapata matatizo sasa. Unavyoniambia kuna haja ya kupona hivi kabisa kwa haya mambo inawezekana akapona ikafanyika dua na akawa sawa kabisa, ustazi akamwambia akawa sawa kabisa, inawezekana hiyo.
Atakuwa mwanamke wa kawaida kama unavyoona wanawake wengine. Jini ataondoka, na sio kuondoka tu, kama atakuwa mbishi baada ya kisomo hicho atakufa kabisa.
Sawa. Sawa sasa. Mimi nitaenda kuongea naye. Nitaongea naye na tutakuja kufanya hiyo dua hapo. Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Na yapo mengi sana ambayo kwamba yanakusibu, sema unashindwa kuielezea.
Amen.
Mikosi,
Yani humo ndo mwa, yani
kukoswa na ajali, ndoto mbaya usiku, ili tu muache mwanamke. Lakini inshallah mimi nakwambia tukisoma dua mambo yote yatakuwa sawa.
Sawa inshallah. Basi mimi nikuache nikazungumza naye.
Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Ah, inshallah.
Mwambie mwanaume wako, mwambie aache kunifuatilia. Endapo ataendelea kunifuatilia, nitamfanya ajute katika maisha yake yote. Mwambie.
Sahili, sikiliza.
Nitakuchoka. Nitakuchoka wewe na matendo yako. Kunakoelekea nitakuchoka kabisa mume wangu, na tutaachana hata bado nakupenda. Kwa sababu gani? Wewe ni mtu gani ambaye huwezi kukaa ukatulia? Eh? Hebu niambie, kuna maana gani ya hiko ambacho wewe unataka kukifanya?